Simba la Masimba Dangote amechukua tuzo ya MTV.
MTV ndio.
Pengine kwa upande wa Tanzania nini hasa kiashirio chake? Maana combination na category ambayo alikuwepo, alikuwa anagombania na wasanii wakubwa sana na watu ni kama vile hawakuamini, lakini ndio imeshatokea. So far wewe kama mtu wa karibu sana wa Diamond unajisikiaje?
Hii ndio nanilio, hii ndio kwanza ni faraja. Faraja, na mara nyingi ukifanya jitihada ya kitu basi Mungu anakufanikisha. Unafahamu vizuri eh?
Ndio.
Hii inatuonyesha bahati gani tulioipata wa Tanzania kuwa na Diamond Platnumz. Na mara nyingi tuliona asipokuwepo Diamond Platnumz hakuna kinachofanyika. Tumeona hapa Platnumz alipoamua tu kuwa uko kimya.
Ndio.
Hatukusikia tuzo yote kuwepo nyumbani. Tuzo nyingi tulikuwa tunaziona zikienda huko. Lakini toka ameanza kuwa active, ametangaza kwamba narejea kupambana. Tumeona hii tuzo ngapi kubwa inakuja hapa. Imekuja ya kwanza ile nini ile
Kutoka Rwanda, msanii bora East Africa.
Rwanda ile. Okay, ile ni staff lakini ni tuzo ya wapi? Ni ya huko nje.
Ndio.
Na hii MTV EMA hii anachukua mara pili anachukua.
Mara tatu.
Hii ni mara pili anachukua kwa msanii bora wa Afrika.
Ya MTV. Yeah.
Hii ni mara pili, anazo mbili.
Ndio.
Alafu ya tatu ni ile ilikuwa ni ya Worldwide Act. Sio mzuri eh?
Ndio.
Best, ilikuwa ni best worldwide nafikiri. Alishindanishwa na yule Priyanka Chopra yule wa India, akashinda yeye. Kwa kijumla ana tuzo tatu za MTV EMA, ambaye ni msanii wa kwanza kuchukua.
Ndio.
Anatoka wapi? Anatoka Tanzania. Sio mzuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa wakati mwingine tu proud na vitu vyetu.
Ni kweli.
Ila ubaya wetu sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja. Mtu anatamani kuwa proud. Mara nyingi hatukutengenezwa kufurahia vya wengine. Tumetengenezwa kufurahia vya kwetu. Hiyo kila mtu anayo hiyo.
Ni kweli.
Yaani ni ngumu sana sisi kufurahia vya wengine. Yaani kila mtu anawish. Mfano sehemu ya Samatta, da, kwa nini asingekuwa mwanangu au kwa nini asingekuwa mimi? Ndio kwa hivyo. Kwa hiyo sasa inafanya hata kama akiwa anafanya vizuri mwingine kuhate yani. Yaani mwingine anashindwa kuipokea kwamba kwa nini sikuwa mimi? Au kwa nini hakuwa mtu wangu? Kuwa na hate. Kwa kuhate hata kama kitu kizuri anakifanya kuwa kibaya.
Kibaya.
Lakini siku nataka uangalie faida yake na faida yake ni nini? Faida yake kila anavyozidi kufanya hivi ndipo watu wanapozidi kuyakinika na mziki wenu. Sasa natakiwa tusiwe na Diamond Platnumz mmoja. Natakiwa tuwe na Diamond Platnumz wengi. Tuwe nao vipi? Cha kwanza, mashabiki wanatakiwa wasitengeneze matabaka. Mashabiki wanatakiwa washabikie wasanii, wanatakiwa washabikie mziki wa Bongo Flava, yani mziki wa Tanzania.
Wote. Ndio.
Ukishabikia msanii utashindwa kumshabikia msanii mwingine. Toka kama timu za mpira vile. Ndio maana hii serikali inataka Simba ikicheza na Al Ahly wote tuwe Simba. Kitu kigumu.
Ni kweli.
Kwa sababu watu hawakutengenezwa kushabikia mpira. Watu wametengenezwa kushabikia timu.
Timu.
Kwa hiyo ni ngumu kutengeneza timu. Ni ngumu kutengeneza watu kuwa na support timu nyingine ambayo sio kwa timu yake.
Ni kweli.
Sasa hii tunataka tuitie kwenye mziki ni mbaya. Mziki inatakiwa watu washabikie mziki, waache kushabikia wasanii. Ukishabikia mziki utamsupport kila msanii. Ndicho alichofanya wa Nigeria. Yaani hakuna timu Wizkid, hakuna timu Davido. Kuna timu mziki wa Nigeria. Ndio maana kila Mnigeria anakwenda kuperform O2, watu wanajaa mule. Aende Asake watajaa, aende nani, hata ukienda Nigeria watu watajaa. Kwa sababu watu wanasupport mziki wa Nigeria. Sasa sisi tuame huku kusupport wasanii, tusupport mziki wa Tanzania. Kwa hiyo kila atakayekaa pale anania tuzo, watu watamsupport kwa 100% kwa sababu ni wanasupport mziki wa Tanzania.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Tabulele
La.
maana yake nini?
Sijui maana yake nini.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV kwa kutumia muda wako kwa takriban nusu saa nzima ya kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu pamoja na Instagram page yetu.
Wewe mwana story hapa sasa story hapa. Hapa kazi tu. Story kwenu huko.
Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.